Leo mpaka muda huu kwa ajili ya jambo hili sisi Wamachinga tumeamua leo hatujafungua biashara mpaka saa hizi kwa ajili ya kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuja kuambia Watanzania Wamachinga wote tarehe 29 tunaenda kupiga kura.
Piga makofi pale ulipo.
Leo siku ya Jumamosi, sisi Wamachinga katika mkoa huu wa Dar es Salaam tuliamua kuitisha mkutano huu maalum kwa ajili ya kuambia Watanzania, kwa ajili ya kumwambia mgombea wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba Wamachinga wote hawa waliojaa hapa wanamuunga mkono, na tarehe 29 tunaenda kupiga kura, na tarehe 29 Wamachinga wote nchi nzima hatuwezi kwenda kuandamana.
Piga makofi pale ulipo.
Hiyo ndiyo dhamira kubwa ambayo tukasema tuwaalike viongozi wetu wa chama mje msikie kauli ya Wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini kauli ya Wamachinga nchi nzima kwamba tuko tayari kwenda kupiga kura na wala hatuko tayari kwenda kuandamana, na wala sisi hatuna simu smart, sisi tuna vitochi. Kwa hiyo yanayoendelea kwenye mtandao sisi wala hatuyajui, wala hatuyajui na wala hatujawahi kuyaona. Kwa hiyo sisi ni kazi moja, tarehe 29 kwenda kupiga kura, kwenda kutiki kwenye boksi tatu, kwa maana ya Mheshimiwa Rais, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio kazi kubwa tunaenda kuifanya. Ahidi. Na sisi ndio wapiga kura, na sisi ndio waandamanaji. Lakini sasa kama tumesema sisi tunaenda kupiga kura, kama tumesema sisi hatuandamani, mimi nataka nikuhakikishie katibu wa mkoa wa Dar es Salaam, maandamano hakuna na kura zitajaa za viongozi wetu wote wa Chama cha Mapinduzi. Tunamuondoa shaka Mheshimiwa Rais, na leo tumesimama hadharani bila uoga, tunasema kwamba hatuna shaka na yeye. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais mwaka jana ametoa zaidi ya bilioni 18.5 kwa ajili ya kuwakopesha wajasiriamali hao. Nani kama Mama Samia? Lakini juzi wakati anafungua kampeni zake pale Kawe, wana Dar es Salaam tulipata bahati kwa sababu ulikuwa ndio mkoa wa kwanza kufungua kampeni za uchaguzi 2025. Mheshimiwa Rais ameahidi ndani ya siku 100, maana yake miezi mitatu ya kwanza, anaenda kutuwekea zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya kuwawezesha wamachinga hao. Kwa hiyo hatuna sababu nyingine yoyote kwa fursa hizo ambao Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa. Kwanza ametujengea ofisi nchi nzima za wamachinga. Lakini pili ameendelea kutupa fursa za mikopo. Lakini tatu ameendelea kutuahidi, na tunaamini serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata mimi nimepewa na ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeendelea kuainisha fursa zetu sisi wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo hatuna sababu nyingine yoyote ya kuacha kwenda kupiga kura.
Yako maneno ya aina mbalimbali yanasema. Sijui wanasema Oktoba mtoke, sijui mkachome mali ya nani, sijui mkachome magari ya nani. Nasema jambo hilo ni jambo la kishetani, na kwa mila na desturi ya nchi yetu jambo hilo halikubaliki. Machinga oye! Leo utakwenda kuchoma kituo cha afya, utakwenda kuchoma shule. Baada ya yote hayo unamkomoa nani? Shule zilizojengwa ndizo tulizosoma sisi wenyewe tulioko hapa, ndizo wanazosoma watoto wetu, na ndizo watakazosoma watoto wetu na kizazi kijacho cha Tanzania. Kwa hiyo, kwa sababu yeyote ile, hatuna sababu wala uhalali wa kwenda kuharibu amani ya nchi yetu kwa kisingizio cha maboresho sijui ya taratibu za uchaguzi.
Na hatuwezi kukaa kama nchi tukiwa hatuna serikali juu ya changamoto zote tulizonazo. Twendeni tukapige kura. Twendeni tukapige kura, tukachague viongozi wetu, ili sasa kesho baada ya uchaguzi changamoto hizo tulizonazo tupate mamlaka ya kwenda kusema, kuomba, kujadiliana, ili changamoto hizo zikafanyiwe kazi na taifa letu liweze kuendelea.
Changisha, mmeamua kufanya mkutano kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia. Hongereni sana. Mimi nataka kutizama utakuja utaratibu gani mneki, peka salamu huko na mimi nitasaidia. Hivi kwenye bunge tuna makundi maalum. Hivi Lusinde na Moto na nyinyi hamwezi kuwa madiwani kwenye makundi maalum? Hata ubunge na baadaye hata urais unaingia kwa siku za mbele. Kwa mimi nafikiri hili ni wazo moja, makundi kwenye halmashauri, makundi kwenye bunge lihusishe na wafanyabiashara wadogo wadogo. Hili ni jambo ambalo tutalichukua na kulifanyia kazi. Nimeitwa hapa kusalimia, lakini kwa heshima na taadhima. Kwa haya yote yaliyosemwa hapa mazuri ya Mama Samia na serikali yake na maboresho anayofanya kwenye nchi, kwenye uchumi, kwenye maji, miundombinu, afya, elimu, tutamwacha kweli? Namwombea kura Mama Samia ndiyo tarehe 29. Tulikuwa na Simba Day imekwisha, Yanga Day imekwisha, sasa Samia Day tarehe 29 Oktoba. Naomba sana na wale ambao hamkae maeneo haya, nchi nzima, mkoa mzima wetu huu, mumchague Mheshimiwa Rais Samia, mbunge wa CCM na diwani wa Chama cha Mapinduzi.